Fanya tayari kuona tayari watu wameshakuja, ilikuwa hali ngumu, maanake hata watoto walikaribia kufa. Kama mimi tayari nilitaka kurepiwa, maanake hao watu wakiingia basi hawataki kujua sima, hawataki kujua nyama, hawataki kujua mtoto wa mgongoni, yeye anataka kuvunja vunja.
Kuna watoto wadogo, kuna vitu vilipotea, birth certificates, notification of birth, school certificates. Na jambo hili, anayefanya hili jambo si kuwa ni yule mwenye kipande cha hichi ardhi, ni mtu ana interest zake za kibinafsi, anashirikiana na wakuu wachache wa usalama.
Hakika hili jambo ni la kushangaza, maana mimi nimekaa hapa karibu miaka 20 na ninaishi hapa kama nyumbani.
Haya yanayoendelea si haki na si sheria, maana hakuna demolition inaweza fanyika wakati saa 9 za usiku, ilhali wanafahamu kuwa kuna watu wanalala kwa shamba. Sasa juzi wanshika mpaka vijana kama 13, wale vijana waje pelekwa kotini, wako held incommunicado, hatujui wako wapi. Kuna watoto wamejeruhiwa, kesi iko na mwenye twafanya naye kesi si aliyekuja akatuvunjia, ni mwanasiasa ana interest za mashamba.
Hatujui wametoka wapi, wafanya kuona nyumba inavunjwa na wewe uko ndani, ambayo hiyo ni hatari. Kuna watoto walioumia, kuna wengi walioumia, na sisi tuko hapo. Makaratasi ya watoto wamekanyaga kanyaga na yale matinga, wamechoma kila kitu. Sahii watoto wako wamekaa hapa. Jemeni, naomba serikali itusaidie, maana hawa watu hawaji mchana. Kama wangekuja mchana tukaongea nao, lakini hawa wanakuja usiku ambao sisi hatuwezi tukajitetea.
Sasa sisi tuwauliza serikali, walisema kuwa mambo na bomoa bomoa hakuna. Kama ni kubomoa bomoa mpaka kikao kikae, kama ni sub county committee iende kwa county committee, security committee wa assess. Hakuna assessment imefanyika, na hapa watu wamekuwa wakiishi muda wote, ni shida tu, dhiki tu tunaiona. Sasa sijui kama rais wetu anaweza kunisikiza ama waziri wa usalama wa ndani, haya mambo yanaendelea pwani, anaijua.